Hii ndiyo taswira ya jiji la wajanja, jiji la Nairobi, jiji ambalo sasa limegeuzwa jina na kuwa jiji la karaha. Kila siku ni visa vya mauaji, ubakaji na wizi wa mabavu. Ni wazi kwamba idadi ya visa vya uhalifu vimekwea kwa kiwango cha hali ya juu sana ikilinganishwa na miaka ya zamani. Ni chimbuko la vizazi vipya baada ya enzi za majambazi sugu za kina Anthony Ngugi Kanagi, Elias Washosho, Jared Munyeria Wambogo, Elias Wanogo, Bernard Thuo Matheri aka Rasta, Matheri Shimoli, miongoni mwa majina mengine makubwa ya majambazi sugu waliokuwa wakizua tumbo joto nchini kutokana na visa vyao vya uhalifu. Licha ya wote hao kuuawa kwa mtutu wa bunduki, sasa vizazi vipya vimezaliwa. Vizazi vinavyoua, kubaka, wizi wa mabavu na kuteka nyara pasi na huruma, na kinachojumuisha vijana wadogo kati ya umri wa miaka 18 hadi 25. Vizazi ambavyo ni kana kwamba polisi wameshindwa kuvidhibiti. Ili kubaini uhalisi wa hali hii hatari nchini, Jicho Pevu liliamua kufanya uchunguzi wake.
Itimiapo mwendo wa saa 11 za jioni, genge la majambazi linalojumuisha vijana chini ya umri wa miaka 25 huanza operesheni ya kuhangaisha Wakenya katika barabara hii ya Ngong na ile ya Lang'ata.
Operesheni ya kuwaibia Wakenya hupangwa kwa makini na genge la vijana wadogo waliojihami na silaha hatari kwa usalama na wanaojua siri zote na mienendo za maafisa wa polisi. Wengi wao hutumia madawa ya kulevya, jambo ambalo huwafanya na kuwageuza wao kuwa makachinja wasio na huruma. Kilichobainika wazi ni kuwa huenda maafisa wa polisi ndio walio hatarini hata zaidi ya Wakenya wa kawaida, kwani katika kipindi kifupi cha dakika 15 hivi baada ya kuamua kuandamana na polisi wa kupiga doria katikati mwa jiji la Nairobi, tulisikia milio ya risasi.
Hiyo ni risasi. Hiyo ni risasi. Twende watu angaeni, twende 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 mwa.
Na tulipobaini tuliamua kuwafuata maafisa hao kujua mbivu na mbichi. Punde si punde makabiliano yakaanza. Watu wote wakalalishwa chini,
Yeah.
Twende hivi mbele. Yes, a policeman has just been shot. Saying a policeman has just been shot. Sina tape, hapana mwako msi.
huku polisi wakijaribu kukabiliana na majambazi hao.
Tusilokuwa tukijua ni kwamba aliyeuawa alikuwa ni polisi mwenzao.
Roger, sir, and he was on duty here plus his colleague, but he has been fatally injured and his firearm taken, sir. Over.
Kufika hapa hivi kulikuwa na watu wengi hapa hivi. Wakapoteana hivi kidogo kidogo tu. Gari ilikuwa imepakiwa hapa hivi. Kuna jamaa alikuwa na uniform ya AP, akatoka hapa hivi, akaingia hapa. Kufika hapa hivi, hawa wenzake wakamrudisha ndani, kumrudisha ndani, gari ikatoka mbio mbio. Wakapiga risasi ngapi? 5. Kutoka hapa pa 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 mpaka huko pale kwa junction hapo.
Sasa tukiwa tunaangaza macho tumeona gari imekaa hapa hivi. Sasa kuiangalia dakika kidogo hivi nasikia wameanza kupiga marisasi. Kuangalia hii side umeona afisa ameanguka chini. Kidogo kidogo muona afisa mwingine ametoka kule amevaa uniform ya MP kabisa, akaja akaingia kwa gari. Sasa kuingia kwa gari, huyu mwingine naye walikuwa ameshakuja watu wawili wakamng'ang'ania afisa. Huyu afisa sasa ameshapigwa risasi.
Hazija katika dakika 15 tangu tuanze operesheni ya kuangalia hali ya usalama katikati mwa jiji la Nairobi. Nyuma yangu ni mwili wa afisa mmoja aliyeweza kupigwa risasi na majambazi na bunduki yake kuibiwa. Ni afisa aliyeaga familia yake hii leo mchana kutumikia Wakenya, lakini lake limefikia mwisho usiku wa leo.
Hivi ndivyo uchunguzi wetu ulivyokamilika siku ya kwanza. Baini kilichotendeka siku ya pili. Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Mohammed Ali katika sehemu ya pili ya makala haya, Kirindanda cha Uhalifu, upate kujua mengi zaidi. Mohammed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.